Karibu msikilizaji katika makala maalum. Mimi ni Vincent Kimutai. Leo hii tunaangazia swala ambalo si geni, swala hilo likiwa tatizo la mimba za utotoni. Pia katika makala hii leo msikilizaji, tutakuwa tukizungumzia madhara ya matumizi ya P2 ikiwa ni vidonge vya kuzuia mimba, kwani wahudumu afya wanasema wanafunzi wengi katika vyuo vikuu na shule za upili wamekuwa wakinunua dawa hizo baada ya kushiriki tendo la ndoa bila kinga. Mimba za utotoni ni tatizo ambalo limekithiri kote nchini, licha ya swala hilo kuzungumziwa mara kwa mara, ambapo limetajwa kuwa chanzo kikubwa cha kudorora kwa viwango vya elimu humu nchini. Swala hilo linatokana na wanafunzi kujihusisha na swala la tendo la ndoa kiholela, hasa kwa wanafunzi wa vyuo vikuu nchini, hatua ambayo kando na mimba za mapema imepelekea kuongezeka kwa maambukizi ya ugonjwa wa zinaa na uavyaji mimba nchini, yani abortion. Katika juhudi za kutafuta suluhu ya tatizo hili, maafisa kutoka sekta ya afya, sekta ya elimu na idara ya usalama pamoja na viongozi wa kidini walikutana mjini Ol Kalou katika kaunti ya Nyandarua kuzungumzia swala hilo baada ya kaunti ya Nyandarua kutaja kuwa kati ya kaunti ambazo imeandikisha idadi kubwa ya wasichana waliopachikwa mimba. Lengo la hafla hiyo iliyoandaliwa na shirika la FAWE-Kenya lilikuwa ni kuja na mikakati mpya na kuangazia mikakati zilizopo katika kukabiliana na visa hivyo. Afisa wa FAWE-Kenya Anthony Mwakasha na Wilson Kipaloi, mkurugenzi wa elimu katika kaunti ndogo ya Kinangop Kaskazini, kaunti ya Nyandarua, wanaelezea zaidi madhumuni ya mkutano huo.
Jina langu ni Anthony Mwakwasha. Nafanya kazi na shirika la FAWE-Kenya. Kwa ushirikiano na Mastercard Foundation tuko na mradi wa Imarisha Msichana ambao unalenga kupunguza visa vya mimba za mapema. Leo hii tumekuwa na kongamano la washikadau kutoka Wizara ya Afya, Wizara ya Elimu pamoja na usalama wa ndani katika serikali kuu. Ikiwa ni mkutano wa kuangalia ni kwa jinsi gani tunaweza kwa pamoja kama washikadau kuwashawishi na kuwasaidia wasichana ambao kwamba walipata ujauzito wakaweza kupata nafasi ya pili na kurudi shuleni.
Mimi naitwa Wilson Kipaloi, Sub-County Director wa North Kinangop, Nyandarua County. Leo tumekuwa hapa na tumepata ufahamu mwingi kuhusiana na jinsi ambavyo tunaweza kusaidia watoto wetu wa kike, sana sana wakipata changamoto ya mimba ya mapema. Kuwa mtoto akipata mimba na ajifungue, ako na uhuru wa kuenda kwa shule, kuendelea na masomo mahali aliachia.
Msikilizaji, katika makala haya tutaanza kwa kuzungumzia swala la matumizi ya dawa aina ya P2 ambayo wahudumu wa afya wanasema imekuwa ikinunuliwa na wanafunzi kwa wingi katika siku za hivi karibuni. Susan Kariuki kutoka Wizara ya Afya, ambaye ni mratibu wa afya uzazi miongoni mwa wasichana katika kaunti ya Nyandarua, anasema vijana wengi wanashiriki tendo la ndoa kiholela. Katika kuthibitisha hili, Susan anasema wengi wa vijana hao hasa katika shule za upili na vyuo vikuu wamekuwa wakikimbia hospitalini kununua dawa hizo za kuzuia mimba maarufu P2. Vilevile kuna baadhi wamekuwa wakinunua dawa za kuzuia virusi vya ukimwi maarufu kama PEP, dawa ambazo hutumika na watu ambao wamefanya tendo la ndoa na mtu wasiokuwa na ufahamu kuhusiana na hali yake.
Ile huwa tunafanya ni tunahitajika kuwasaidia ili wasipate hizi mimba kwa kuwashauri na ikiwezekana kuwapatia, sitaki kusema family planning, lakini tunaita contraceptives ili wazuie hizo mimba zikipatikana. Lakini ile shida tuko nayo ni kwa sababu serikali imesema hawa wasichana wasipewe hizi contraceptives bila written consent ya wazazi wao ama guardians. Lakini hawa wasichana bado hawawezi kuongea na wazazi wao wawaambie ati wanafanya ngono ili waletwe hospitali. Na katika hospitali zetu zote hatujawahi kuwa na mmoja hata ameletwa na mzazi wake kuja kuchukua hizi dawa, lakini wanakuja na tunawaambia policy ni hii, wakuje na wazazi ama guardians ili wapeane consent ili tuwapatie hizi dawa.
Wadau hao kutoka Wizara ya Afya wanaelezea madhara katika kutumia dawa za kuzuia mimba miongoni mwa wanafunzi. Leonard Kamau, afisa kutoka idara ya afya kaunti ya Nyandarua, anasema P2 ni dawa ya dharura maarufu emergency contraceptive, inazuia mtu asipate mimba kwenye mazingira ambayo umefanya tendo la ndoa pasipo kupanga na upo siku za hatari au umebakwa pekee. Hata hivyo, anasema kutumia dawa hizi kiholela ina madhara katika siku za baadaye miongoni mwa wasichana.
Madhara ingine ya kujihusisha na ngono za mapema ambazo zinasababisha teenage pregnancies Vijana wetu wa kike wanaanza kutumia madawa ya kuzuia mimba mapema, the contraceptives like kama ile inaitwa Postinor 2, na wakianza kuzitumia mapema, madhara yake ya maisha ya baadaye inaweza zuia, it causes infertility, ama wanadelay kupata mimba wakati wanastahili. Kwa hivyo ni vizuri haya madawa itumiwe pia kwa wakati ambao unafaa.
Victoria Mulili, mkurugenzi wa elimu katika kaunti ya Nakuru, akizungumza anasema ni vyema wanafunzi hao kujifungua na kulea watoto wao na baadaye kurejea shuleni badala ya kutumia dawa hizo, kwani zina madhara mengi katika maisha yao. Mulili anasema kama Wizara ya Elimu wanashirikiana na Wizara ya Afya nchini katika kuhakikisha kuna udhibiti wa uuzaji wa dawa hizo nchini.
Wanafunzi wetu wanajua mambo mengi kwa sababu jamii pia imewaonyesha na imewafunza mambo mengi, na kwa hiyo kwetu kama Wizara ya Elimu hatuwahimizi wasichana waende kwa chemistry ama waende kwa hospitali kupata madawa kwa sababu yako na madhara yake. Wanaweza kujiingiza katika mambo ya hayo, mambo ya ngono na hayo mambo, na wanywe hizo dawa na wakose kupata mimba. Lakini pia kuna magonjwa wanaweza kupata HIV ambalo ni jambo kubwa kuliko hata mimba, hata afadhali kuzaa. Alafu pia kuna wale wamekunywa yale madawa na inapofika wakati wameolewa wanakosa kupata watoto kwa sababu walikunywa dawa, walikuwa wanakunywa dawa wakati wanataka kuingia katika hizo hali za unyumba, wanakunywa zile dawa, zile morning pills na zingine, ndio wasipate mimba. Ministry of Health wako katika hilo jambo na kuhakikisha kwamba yale madawa prescription drug haziuziwi wanafunzi.
Na msikilizaji, katika swala la mimba za utotoni, wadau hao wanasema mojawapo ya mikakati ya kuzuia visa hivyo, swala ambalo limeongezeka watoto wengi wakiwa na watoto baada ya kuhusika katika swala la tendo la ndoa. Wadau wao wanasema mojawapo ya mikakati ya kuzuia visa hivyo, wanataka wahusika wakuu katika visa hivyo ambao ni vijana wa kiume kuhusishwa katika harakati za kushughulikia visa hivyo.
Kwa majina ni Scholastica Ruto, Assistant County Commissioner 1 katika sub-county ya Nyandarua Central. Jambo lingine, tusiwe tu tumesahau mtoto mvulana kwa sababu mimba haipatikani tu kwa msichana peke yake. Basi tuwe tunazungumza pia na watoto wetu, tuwe na education. Tusiwe tunaogopa ya kwamba nikizungumza na mtoto wangu itakuwa aje, ama tuone kama ni jambo la aibu, kwa sababu kwa kueducate watoto wetu tunawapatia information wajue ya kwamba tahadhari ya kufanya hiyo ngono ya mapema iko na hatari zipi. Pia tuelezee vijana wetu ya kwamba kufanya ngono na mtoto mchanga ambaye ako chini ya miaka 18 iko na kifungo na itaweza kuathiri maisha yake hata ya baadaye.
Mimi naitwa Wilson Kipaloi, Sub-County Director wa North Kinangop, Nyandarua County. Mara nyingi wanapata mimba kutokana na wenzao wa umri huo huo, na pia tumeona ni vyema pia wanafunzi ama vijana wavulana pia wapate ufahamu kuwa lazima nao waweze kusapota watoto wengine.
Wizara ya Afya pia inasema imejitolea katika vita dhidi ya visa hivyo, ambapo maafisa kutoka idara hiyo wanaelezea nafasi yao katika tatizo hilo.
Majina yangu ni Leonard Kamau, tumetoka kwa idara ya afya, na kama idara tumekuwa tukitembea kwa mashule tukielimisha wasichana wetu ili waweze kuepukana na mimba za mapema. Kwa kawaida tunasema hawa wasichana hawajafikisha ule umri mzuri ambao wanaweza kujifungua bila shida, lakini wakipata mimba za mapema wanaweza anza shida kwa sababu hawajitimiza huyo umri ambao miili yao inaweza kubeba mimba bila matatizo mengi ya kiafya. Kwa hivyo kama idara tunaahidi tutaendelea kushikamana na wengine na ili tuweze kupunguza na ikiwezekana kumaliza kabisa mimba za mapema.
Shirika la FAWE-Kenya ambalo limekuwa mbioni katika kushughulikia visa hivyo Inasema mojawapo ya changamoto kuu katika kukabiliana na visa hivyo ni mila na desturi zilizopitwa na wakati. Anthony Mwakasha, afisa wa shirika hilo, anasema wanashirikiana wadau tofauti katika kukabiliana na changamoto hizo kwa kutoa elimu kwa jamii kuhusu umuhimu wa kumpa fursa mtoto wa kike kuendeleza elimu yake. Vilevile, Wizara ya Usalama wa Ndani pia imeelezea kughadhabishwa na hatua ya baadhi ya wazazi kuficha wahusika ambao wanawanyemelea wanao kwa kuwapachika mimba.
Katika zile mikutano ambazo tumekuwa nazo hasa katika jamii, kwanza tumekuwa na changamoto ya kwamba jamii imekumbatia sana mila na desturi za zamani, ambapo inakuwa ngumu zaidi kuziachilia, maana mambo mengine kama haya ya mimba za mapema pamoja na ndoa za utotoni yanachangiwa na zile traditions. Hiyo ndio changamoto ambayo tuko nayo, na maana sio jambo la wakati mmoja, tunazidi kuendelea kuhamasisha jamii kupitia kwa uongozi ili polepole watakapoweza kuachilia zile mila na desturi za zamani, kisha tutaweza kuwa na hali nzuri katika maisha ya wasichana wetu katika jamii.
Kutokana na utafiti kutoka Wizara ya Afya, watoto wengi wameathirika sana kutokana na swala la kufanya ngono kiholela, wanafunzi wa shule za upili na vyuo vya kadri na vyuo vikuu wakiathirika zaidi. Utafiti umebaini swala la uavyaji mimba imeongezeka kwa kiwango kikubwa kufuatia wanafunzi kufanya ngono kiholela. Vilevile kuna swala la kusambaa kwa magonjwa kama vile ugonjwa wa zinaa na virusi vya ukimwi.
Na tumeona ya kwamba kupitia ile statistics ambayo tumeona hapa kutoka kwa Wizara ya Afya ya kwamba watoto wetu wasichana wameathirika sana, na tuko na jukumu tukiwa multi sector kuhakikisha ya kwamba tumepunguza jambo hili ambalo limeweza kuathiri wasichana wetu. Teenage pregnancy is one of the triple threat amongst new HIV infections pamoja na gender-based violence. Na hapo awali katika kaunti ya Bungoma tulimwona waziri wetu wa afya akiweza kuzindua mbinu mpya ya kuweza kupigana na jambo hili la triple threat, na sote tuko na jukumu ya kuhakikisha ya kwamba watoto wetu wameweza kupata right yao ambayo iko katika katiba yetu ya kwamba watoto wetu wanafaa kupata basic education.
Katika juhudi za kumaliza visa hivi kabisa, vilevile viongozi wa kidini wamejitolea pia kusaidia, ambapo wanasema kuwa wanaunga mkono mafunzo ya afya uzazi shuleni. Mafunzo hayo ni baadhi ya mpango wa elimu ya ujuzi wa maisha, mtaala huu unajumuisha mafunzo ya 10 ambayo yanalenga kuwasaidia vijana kujifahamu.
Kwa majina ni Archbishop Josam Kariuki, mwenyekiti wa kanisa hapa katika kaunti ya Nyandarua. Hiyo hali ya watoto kufunzwa ni sawa, lakini yale ambao wanafunzwa tuweze kama viongozi wa kidini, kama dini, tuweze kuangalia mafunzo ambao wanafundishwa, ile curriculum kupitia kwa KICD na wengine ambao wanaleta yale mafunzo, tujue ni nini ambao wanafundishwa, kwa sababu hatutaki kusema watoto wanafundishwa na hali iwe ni kupotezwa wanapotezwa. Jamii ni muhimu sana na desturi yetu kama Afrika pia ni muhimu sana. Kwa hivyo mafunzo ni sawa, lakini tujue nini wanafunzwa.
Mimi naitwa Wilson Kipaloi, Sub-County Director wa North Kinangop, Nyandarua County. Kawaida hatutaki kutumia jina sex kwa maana wakati mwingine ina mambo fulani ambayo yanaweza kutatiza, inaleta picha nyingine. Lakini katika curriculum ya CBC kwa sasa tuna sehemu ambayo inaitwa life skills, ambapo sasa watoto wanafundishwa hali ya kujisimamia kimawazo na pia kwa mambo ya emotions, ndio waweze sasa kujisaidia kusimama, ndio wasipate changamoto kama hizo. Kwa hivyo life skills na mambo ya self awareness, hayo ni mambo ambayo tunayafundisha katika mtaala wetu wa CBC.
Na msikilizaji, katika kuhitimisha makala haya ni kwamba wazazi wanalaumiwa pakubwa katika kuchangia visa hivyo kuongezeka nchini. Inaarifiwa kwamba wazazi wamekosa kujukumika katika kuhakikisha malezi ya wanao kuanzia utotoni hadi wanapokuwa watu wakubwa.
Wazazi wamekuwa wakichangia sana hali ya watoto kupata mimba, kwa sababu wazazi wamekosa jukumu yao, wameacha jukumu lao, wamewachilia watoto. Hali ya malezi siku hizi imebadilika sana kwa sababu wazazi hawana nafasi kwa watoto. Kwa hivyo sisi kama kanisa kupitia madhabahu, kupitia mikutano yetu, Tutaongea na wazazi na tuambia kwamba wanastahili waone ya kwamba wanafanya jukumu lao kama wazazi. Jambo lingine ni tunajua dunia kuna shida, Kenya kuna shida, kila mahali kuna shida, lakini shida isifanye watu waachilie watoto kwenda kufanya mapenzi huko nje na mwishowe watoto wanapata mimba.
Kwa majina ni Scholastica Ruto, Assistant County Commissioner 1 katika sub-county ya Nyandarua Central. Changamoto ni kwamba tunakuta ya kwamba wazazi wengi wanapenda kuficha jambo hili linapotokea, na huenda tu inakuwa reported hasa katika kaunti yetu ya Nyandarua wakati unakuta wazazi wamekosana. Mara mingi unakuta wamezungumza wakaelewana, halafu wakati watapitana wanajitokeza wana report, ama zinakuwa reported tunaweza kusikia kwa mahospitali.
Na wazazi pia wawajibike kwa yale ambayo yanafanyika kwa watoto wao.
Msikilizaji, kufikia hapo unahitimisha makala haya niliyoandaa nikiwa katika kaunti ya Nyandarua. Makala haya yamekuwa yakiangazia kero na mikakati ya ukabili mimba za utotoni na vilevile madhara ya matumizi ya vidonge vya kuzuia mimba maarufu kama P2. Mimi ni Vincent Kimutai kutoka kaunti ya Nyandarua. Marudia makala haya ni kesho saa 7:30 mchana.